Amen.
Kwa majina naitwa Zuena Yusufu, natokea Uzunguni. Mimi na shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza, kipindi cha kongamano mtumishi aliniombea akaniambia kuwa naota ndoto usiku kuwa kuna mtu nalala naye.
Baba huyo.
Ninamshukuru Mungu kwa sasa hivi sijaota ile ndoto tena.
Wala hawakuingilii tena.
Ndiyo.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Na hata wewe unayeingiliwa na wanaume wa kipepo, na wewe upokee ushuhuda huu na ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Karibu.
Shuhuda ya pili, familia yangu, yaani babangu mzazi na mdogo wangu wa kiume walikuwa na vita ya ajabu, lakini baada ya kuingia kwenye mfungo wa siku 3, namshukuru Mungu, mimi nilianza kufunga kabla sijasikia tangazo kanisani. Nilikuwa nasumbuliwa, baba ananipigia simu analalamikia, mdogo wangu ananipigia simu ananilalamikia, lakini namshukuru Mungu, baada ya maombi yale ya siku 3 ya kukomboa familia, sasa hivi wameelewana na wana amani.
Pigie Yesu makofi. Amen. Haya, shuhuda ya tatu.
Na ushuhuda wangu wa tatu, juzi Alhamisi baba alisema kila mtu atapata fedha kwa, yani mtapokea simu kwa mtu ambaye hata hukumtarajia. Mimi namshukuru Mungu nilipata fedha, yani walikuja mama mmoja akanipigia simu, alikuwa akihitaji mtu wa kwenda kufanya kazi shuleni kwake kama matron. Nikamwambia mimi sitaweza kwa sababu nimeolewa, sitaweza kwenda kukaa huko, ila nikamwambia kuna mtu nitakuunganisha naye. Nilifanikiwa kumuunganisha naye na namshukuru Mungu katika kumuunganisha naye nilipata fedha.
Ulipata fedha.
Ndiyo, nilipokea upako wa fedha na nimepata kazi pia. Namshukuru Mungu.
Pigia Yesu makofi, amepata upako wa hela kwenye Asumani.
Ndio.
Na Susan Asumani kutoka makao mapya. Mungu kafanya nini kwako?
Mungu ameniponya. Nilikuwa naumwa kifua kila mara kila mara, lakini katika maombi ya lango la familia Mungu alinifungua, sasa hivi sibanwi tena kifua.
Pigeni Yesu makofi. Yale malango ya kuombea malango ya familia juzi ya siku 3 kwa umepokea uponyaji.
Ndiyo, na pia mtoto wangu alikuwa anaumwa sana, sasa hivi anaendelea vizuri, amepona kabisa.
Pigeni Yesu makofi. Ubarikiwe sana kwa ushuhuda wako.
Na pia amani kwenye ndoa yangu ipo, namshukuru sana Mungu.
Na amani kwenye ndoa ipo, na wewe usiye na amani kwenye ndoa, Yesu akupe amani. Nasema na upokee amani kwenye lango lako la ndoa katika jina.
Kwa majina naitwa Milka Elinisa Orono. Napenda kumshukuru Mungu na kutoa ushuhuda na mwanangu ambaye amepata vipele kwenye kwapa ndani ya kwanza Disemba mpaka juzi Ijumaa nilimwomba dada mmoja hapa akaniambia ana mafuta ya upako. Nikamng'ang'aniza sana, nikamwambia leo sitalala mpaka unipe yale mafuta. Baada ya kumpaka mtoto, kila kidonda naona kimekauka, kikaanza kubabuka magamba, naona anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Yesu makofi kwa ajili yake.
Lakini nikienda sokoni nauza nikimaliza, lakini sioni pesa hata moja. Nikaishiwa na mtaji, nikaanza upya hivyo hivyo, kila napoenda hela hazionekani, yaani napoteza hela kila mara nikipoteza, kila mara nikipoteza. Lakini baada ya kuingia hapa madhabahuni na nilipoanza kutoa fungu la 10 mpaka sasa sijapoteza hata shilingi moja.
Na hela inaonekana.
Ndio.
Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Zuena Yusufu. Napenda kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii na maombi ya hapa kwa mtumishi. Niliombewa kupitia malango ya familia na mfungo wa siku 3 kuwa tupate pesa. Namshukuru Mungu nilipata kazi. Lakini hapo hapo mtumishi alisema wale ambao wanahitaji mitaji waje mbele ya nikaombewa. Namshukuru Mungu ameniinulia mtu ambaye amenipa mimi
Pigie Yesu makofi. Njoo, njoo, njoo. Siku ile hata kukanyaga hivi alikuwa wezi. Alikuwa wezi kabisa. Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele tena. Karibu mama yangu, tuambie Mungu kafanya nini?
Yesu asifiwe. Jamani, mimi nimekuja hapa ile wiki iliyopita Alhamisi. Nilikuwa nashindwa kulala wala kunyanyua mguu, kichwa kinauma, niko hivi. Mikono ina paralyze, macho sioni. Nikaja hapa, nikarudi tena Jumapili nikakanyaga mafuta. Kwa kweli namshukuru huyu Mungu, nimeshatembea sasa hivi na mchawi wangu sasa hivi ameonekana. Siku ile nimetoka hapa saa 4 usiku, nikatoka nje nikakuta anatengeneza mafiga.
Ehe. Na tulisema kama kukamatwa kamatwa wakiwa wanawanga. Ehe. Anatengeneza mafiga nyumbani kwako.
Akawa anatengeneza mafiga pale ninayepitaga.
Ehe.
Nikamwambia unafanya nini? Akaniambia hebu niache bwana, sina tumwagwa na mke mwenzako
Kwamba aje akuangie.
kwamba aje niwangie nisipone mguu ili nisirudiane na bwana wangu, kwa sababu yule mwanamke alininyang'anya.
Sasa tunahamisha hiyo, tunarudisha kwa hii aliyenyang'anya mume wa mtu. Tuma fire. Ehe.
Basi akaniambia una habari kama bwana wako tarehe 1 mwaka mpya ndio alirushiwa kombora na mke wako na mke mwenzako kule Rwanda akapalaizi. Nikamwambia mimi sijui. Akasema we hujui ndugu yangu, ili asikusaidie wewe na mtoto wako sasa hivi hakutaki. Nikamwambia sasa mafiga haya. Akaniambia bwana nisamehe bwana, mimi sitarudia tena.
Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Ninaomba na wewe ujiambatanishe na ushuhuda huu, wale wanaokuangia na kukuchawia wakamatwe mchana kweupe. Oh yes. Ngoja nikwambie, unajua mwaka huu tumeanza na maadui kufa, wachawi kufa kufa. Ninaomba waendelee hivyo hivyo katika jina la Yesu.
Haya, akaniambia unajua hiyo paka wako si ndio tunaitumia ndio imehamia kwangu. Nikamwambia ndio maana siku ile alikuja kuninusa mkono asubuhi asubuhi, ndio nikateleza nikaanguka.
Sikilize, yani anabadilishwa paka wako anamtumiaje ya kuangia. Mwanangu hatatumia cha kwako kuyawangia maisha yako kwa jina la Yesu.
Nikamwambia sasa hivi huyu paka atarudi kwangu au hatarudi? Akasema huyu paka anaweza kufa saa yoyote. Nikamwambia naomba paka yangu. Naomba paka yangu. Ulisema paka wewe hutaki, wewe ni Muislamu. Pia mimi ni Muislamu. Unaona? Ulichukua dawa kaweka kwenye bajaji ya mtoto wangu, mtoto wangu akashika hiyo dawa, alikupakia kutoka kibaoni. Akaniambia nimetumwa. Sasa tunavyoongea sasa hivi nimepata uponyaji hapa. Na bwana wangu kule sasa hivi ameanza kutembea, alikuwa ameparalyze.
Mama kafunguliwa, mume aliye paralyzed huko naye Yesu amemtembelea. Ninasema kila aliyekufanyia michezo ya kichawi, hiyo michezo ya kichawi inaharibika katika jina la Yesu. Nasema michezo yao ya kichawi inaharibika katika jina la Yesu. Sema fire! Sema fire! Ehe.
Haya, nikaamka asubuhi. Nilikuwa siwezi kuinama hivi kwenye uvungu.
Kuinama hivi saa ngapi sijaona wale watoto wadudu fulani wanaendaga juu. Wengi wengi wameshafariki.
Wamekufa uvunguni.
Wamekufa uvunguni. Sasa nikasema hawa matakataka ni manini? Nikafagia nikatoa nje. Haya, kesho kutwa, kesho yake mtoto ametumwa. Nilikuwa siendagi kwa huyo mama, akaniambia mama nakuita. Nikamwambia mwambie aje mwenyewe na uchawi wake anayetumwa na mke mwenzangu.
Yes.
Nikamwambia hamniwezi sasa hivi.
Ndio.
Hamtaniweza. Nikacheka mpaka nikaamka hadi kitandani. Mtoto wangu akaingia, akaniambia mama, mbona na furaha? Nikamwambia wewe sitaki kunipeleka kule kwa mtumishi. Yule ni mtumishi wa Mungu. Tena ni mtumishi. Tena huyu mtumishi tunatakiwa tumlee kama yai.
Waambie.
Yaani tunataka tumlee huyu mtumishi kama yai. Mnaonaje? Kila Jumapili kama tuko hai tunaonana. Mtumishi ana nani? Ana wakati mgumu kidogo. Nilikuwa naongelea hii nyumba hii zinalipwa umeme, maji, upako wetu unaenda kuchukuliwa mbinguni, si unalipwa? Haya, wahudumu watu wakianguka wanaumia mikono, kila kitu. Sasa nilikuwa naomba kila Jumapili mwisho wa mwezi tunaweza kufika 100. Tunaweza kufika 100 hapa leo, watu kidogo. Kila mwisho wa Jumapili hii kila mtu atoe 5,000 5,000 ya kufanya haya marekebisho haya. Mtumishi hawezi kuingia mfukoni na sisi tupo.
Waambie.
Inatakiwa tumlee kama yai, tumbembeleze.
Amen.
Na inatakiwa tujue nyumbani kwake kina mama kama wanne tutajitoa pembeni.
Umeogopa?
Mtumishi wetu kama ana hali, tunaondoka kina mama tunaenda kumsalimia siku moja moja, lakini Jumapili ya mwisho wa mwezi kila mtu 5,000 5,000, umeme alipwe, maji alipwe, nyumba ilipwe, kila kitu.
Peleka kitu.
Tumlea kama yai. Mimi ni bibi sasa hivi. Huyu labda ni mtoto wangu wa kwanza, nimemzaa 77 vita Idi Amini. Labda ni mtoto wangu. Eti wewe sio mtoto wangu.
Mi nitakuwa mtoto wako wa tatu. Nitakuwa mwanao wa tatu.
Huyu mtoto wangu huyu anayenileta hapa, huyu jeuri, inatakiwa sijui tutamuombea kivipi, hataki hata kusogea.
Ndio. Mungu atamgusa tu.
Nimemzaa 93 hapa, ndio wa pili, na watoto kama simba wawili, wote ni wanaume.
Ni wangapi? Amen.
Jamani, asanteni mtumishi. Yaani nataka jina liende mpaka sijui mbinguni kule unaofuataga dawa. Yaani uwe mtu mkubwa.
Amen. Ninapokea kuwa mtu mkubwa. Pigieni mama makofi kwa ajili ya ushuhuda wake.
Jamani, natoa shukrani watu wote hapa jamani.
Naombani asante. Kama nimeongea vibaya, nisameheni tu.
Hapana. Hapana jamani.
Lakini Jumapili ya tatu, leo tarehe 2, ya tatu sijui itakuja tarehe ngapi, kila mtu aje na 5,000 ilipwe maji, umeme, mafuta.
Amen.
Anaendaga mbinguni baba. Nyinyi mnajua kwani ni alizeti?
Hapana.
Anaenda kununua alizeti mbinguni. Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Fatuma Ramadhani. Nimezaliwa katika familia ya Kiislamu. Pia nimeolewa katika familia ya Kiislamu. Kwa kweli nilivyoingia hapa asubuhi nilikuwa sina amani. Moyo wangu ulikuwa unaniuma sana kutokana na jirani yangu namna anavyonikashifu, kwa sababu nakujaga hapa katika madhabahu hii. Ananiambia kuwa mimi ni Muislamu, naendaje kanisani? Ananiambia hata ikitokea nimekufa sasa hivi nitazikwa na nani? Sasa mimi namwambia imani yangu inaponituma ndipo ninapoenda.
Mwanangu ukifa mimi nazika, hata usiogope.
Amen.
Na ufi kesho wala kesho kutwa, bado una miaka ya kuishi.
Amen. Mbaya zaidi, anaongea kashfa mbele ya mume wangu, anamwambia kuwa mume wangu mimi nimemweka mkononi kwa sababu mara nyingi tunakuja naye kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa umemweka mkononi, alitaka amweke yeye. Biblia inasema mtu achawata wazazi wake ataambatana na nini? Na mume. Yani ikiwezekana mtembee kama kumbikumbi kila mahali mnakoenda, sio dhambi. Ehe.
Sasa baada ya mume wangu kuambiwa hivyo, akaniambia kuanzia leo hii siendi tena kanisani.
Atakuja kwa jina la Yesu. Mimi ndio nimesema ataingia hapa kama alivyokuwa anakuja kwa jina la Yesu.
Amen. Nashukuru sana, baada ya kuingia katika madhabahu hii nimekuwa na amani. Nashukuru sana jamani.
Pata kazi, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Acha basi unafiki, mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu.
Hujatuambia unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Debora Selemani, naishi Uzunguni.
Ehe.
Nashukuru Mungu tokea nianze kusali kwenye madhabahu haya. Nashukuru Mungu bwanangu mimi alikuwa ni mkorofi sana. Lakini tokea nilipoanza kusali kwenye hili kanisa, ameacha ukorofi na kazi amepata na ndani kuna amani.
Pigie, ongeza makofi na vigelegele tena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elian Deus. Namshukuru Mungu kwa nilikuwa natafuta kazi kwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu sasa hivi nimepata kazi.
Pigie Yesu makofi. Na nilisema acha mwaka huu, nilisema usiye na kazi lazima.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Roda, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii, amenitendea mambo makubwa na magumu ambayo ilikuwa ni mazito kwangu. Nakumbuka Alhamisi kwenye saa 4 hivi watoto wangu watatu walipata ajali. Walikuwa wagongwe na kuruza, wao walikuwa kwenye pikipiki. Walikuja wakaangukia kwenye kifusi. Ila namshukuru Mungu hawakuvunjika mahali, walikuwaruzika tu. Mastefano aliletea taarifa, tukawafuata kumbe walikuwa hapa kwa Tesha. Tulivyofika hapa Tesha akasema nishawahudumia, hawana tatizo lolote, wamekwaruzika tu, itakuwa mmepishana njia. Kwa hiyo namshukuru Mungu, maana sasa hivi ningekuwa na msiba wa watoto watatu.
Umefanya nini kwako?
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Debora Swai. Nilikuja hapa tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka jana. Nilikuwa nimebeba mimba miezi 10. Ndio mtumishi akaniombea. Kesho yake tarehe 27 nikaenda kujifungua. Mtoto mwenyewe ndio huyo.
Pigie Yesu makofi. Mtoto aliyepitiliza mwezi mmoja, baada ya maombi ya siku moja, kesho yake akaga dunia. Sasa mpigie Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Sema amen.
Kwa jina mimi naitwa Furaini David Kimaro, nitokea Kiboe.
Mimi nashukuru madhabahu ya Lango la Washindi ilikuja hapa mwaka jana. Bwana Yesu amekomboa nyumba yangu na watoto wangu.
Pigie Yesu makofi.
Mnakuja, mnamkumbuka huyo si mke wake alikuja, nikaongea na mke wake habari yake, akaniambia nauma. Kile kidonda kimepona au hakijapona mzee wake?
Nimepona.
Kimepona, kiko tena.
Ndiyo, amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Nadhani
Naokoka, nampenda Yesu na pia nawapenda. Namshukuru Mungu, kipindi kile tuliambiwa sijui ni siku ya wachawi kufa. Jumatatu yake nikatumia message nikaambiwa kuna mtu amekufa kule nyumbani kwetu. Ameumwa tu kwenye koo hivi akapata vidonda na kufa. Kwa hiyo hajauguzwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ilikuwa ni siku ya wachawi, siku ya Ijumaa akafa saa 2.
Pigie Yesu makofi, mchawi kafa katika jina la Yesu.
Ilikuwa ni ile Ijumaa ya kwamba mchawi wako lazima afe.
Amina. Kwa hiyo namshukuru Mungu wa madhabahu hii anazidi kutenda. Nafikiri kuna wengine nao ni siku yao kuanguka.
Amen.
Amina.
Amen.
Siku ya Jumapili nilikuwa na matatizo ya ugumba, lakini nilipofika hapa nikapata maombi, Mungu alinitendea. Nimerudi nyumbani, yule mume wangu amerudi na tumeshapatana.
Nakumbuka niambia baba kuna mtu kambeba. Wangapi mnamkumbuka Jumapili niliongea naye? Kwenye unaambia Jumapili, yani ananiambia simama. Mungu amefanya, mume karudi, wameshapatana.
Usipigie Yesu makofi na vigelegele. Na wewe kwako aliyekimbia akuje.
Na wewe kwako aliyekukacha arudi.
Jipatanishe na huo shuhuda na wewe kwako akurudie katika jina la Yesu. Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Toa sauti.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Hamisi. Ninawapenda, nimeokoka. Natoa ushuhuda wa jana. Jana nilikuja hapa, nilikuwa na shida na baba, nikaeleza shida yangu, akanibariki. Nilipotoka tu nikakutana na bahati ya hela, nikapata hela, nikamshukuru Mungu. Vile vile jana wakati tumekaa hapa, nikaona message mtu ameniandikia, ananiambia nakupigia, mbona hutaki kupokea, nataka nikutumie hela. Ni ndugu yangu. Kwa hiyo Mungu ananipenda na nampenda Yesu. Naomba Mungu anitangulie nipate na vingine zaidi.
Kwa baada jana kulipa hela ukapokea hela.
Jana nikapokea hela wakati umenipita pale, ukaniambia mwanangu barikiwe.
Jana alikuja aliniambia baba na shida, na nikajua kuna shida kweli, nafika napewa hela. Na mimi nikasema ubarikiwe na Yesu. Kumbe baada ya kutoa Mungu alibariki. Mpige Yesu makofi.
Asante. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Mary Nicholas. Toka nimefika madhabahu hii, Mungu amenitendea miujiza. Nilikuwa sina kazi. Nilikuwa ni mtu wa kutengwa na watu. Nilikuwa sina amani. Nilipokuwa nafanya kazi, nilidhulumiwa. Nikaanza kutapatapa na mtoto. Namshukuru Mungu, kuna rafiki yangu alinipokea, nikaenda kukaa kwake. Nikahudhuria katika madhabahu hii. Katika maombi, Baba tulikuja kuomba hapa tupate mtaji.
Ndio.
Lakini Mungu aliona sina namna ya kupata mtaji, akanipa kazi. Namshukuru Mungu sana.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Jina langu naitwa Erika. Nilikuja hapa nilikuwa na changamoto kama wiki mbili. Kazini kwangu sioni mteja hata mmoja. Lakini nilipofika hapa baba akaniombea, wateja nimewaona. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Alafu pia kila nilikuwa nikitoka nyumbani, nikirudi sina hamu ya kukaa hapo nyumbani, natamani kuondoka. Lakini kwa sasa hivi nikirudi nalala vizuri.
Ipo. Nakumbuka lini ile tuliongea, nadhani katikati ya wiki. Na nilipanga kuja, niliambia nitakuja kwako niombe hapo nyumbani ambapo ukifika ujisikie kukaa. Kwa sasa hivi wateja wamerudi.
Wamerudi baba.
Pigie Yesu makofi na vigelegele katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Maria Hamisi. Nilipokuja madhabahu haya nilikuwa na matatizo ya ndoa yangu.
Pia na watoto wangu, maisha yangu. Juzi leo ni siku, niseme ni wiki hivi. Nilikuwepo maana nimepangisha chumba changu, nimeondoka kwa mdogo wangu. Alinipigia simu akaniambia, dada uko wapi? Nikamwambia niko kazini. Akaniambia uje basi jioni. Nikaenda nikamkuta kule kazini kwake. Akaniambia kuna mke mwenzako amekupigia simu anakutafuta. Nikamwambia ananitafuta nini? Sijui, amesema nikupe namba muongee, anasema urudi nyumbani. Nikamwambia nitarudije nyumbani, yeye ni mwanaume, si nishamwachia mwanaume, shida ni nini? Akaniambia amesema mtoto wako alioa ni yule pale kijana wangu, simama, yule Baraka. Naomba simame. Ndiyo.
Okay.
Akaniambia kijana wake alioa, mke wake akaondoka akaenda kwao, ameshajifungua mtoto wa kike. Kwa hiyo tunahitaji tuchukue damu yetu siteseke. Nikamwambia ungenipa namba, wenyewe wanakusanya watoto, mtoto wangu hawataki, hao ni watoto mapacha wawili, watoto wangu waliondoka. Mwingine simuoni mpaka leo, huyu ndio kapatikana kanifuata.
Na huyo ambaye hajapatikana afiki mwezi wa 9 anarudi.
Amina. Huyu mtoto wangu alikuja akaniambia mama, nikamwambia yeye, akaniambia nilishaoaga mama, wananipiga vita, mama mdogo ananipiga vita.
Nini kimetokea sasa? Nenda kwenye point.
Ninamshukuru Mungu, hao wanawake wameanza kunitafuta mimi na mtoto wangu, kwa hiyo najua Mungu atanitendea.
Ni yule uliyemwachia mume.
Ndiyo.
Jamani. Pigia Yesu makofi. Yaani wewe ndio bi mkubwa alafu unakimbia nyumba, alafu unamwachia bi mdogo.
Nilikuwa nateseka baba.
Okay. Hivi jamaa akirudi sasa hivi akasema
Nilikuwepo nateseka, mwanaume tu amesafiri, nateseka baba.
ngoja. Achana hayo sasa. Aseme sasa, mpenzi, nimekukumbuka, nahitaji urudi. Inakuwaje? Unarudi eh? Unarudi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Zuena Yusufu. Mimi nina shuhuda kama tatu.
Okay, karibu.
Shuhuda ya kwanza, Jumapili iliyopita tuliombea mawe.
Ongeza sauti kidogo, ongeza sauti kidogo. Tuliombea wangapi wanakumbuka ibada ya jiwe?
Mawe. Mimi ninamshukuru Mungu, baada ya ibada hiyo mimi mtesi wangu amekufa.
Unajua mwaka huu tumeanza na kuua maadui. Huyo sasa ni wa sita anakufa. Na kama wa kwake amekufa, na wewe mtesi wako azikwe katika jina la Yesu.
Nasema na wewe wako azikwe katika jina la Yesu.
Acha nikwambie iko hivi. Kuna watu wasipoondoka kwenye maisha yako huwezi fanikiwa. Ili ufanikiwe lazima wazikwe, wafe. Biblia inasema, Isaya anasema siku alipokufa mfalme Uzia.
Shuhuda wangu wa pili, Jumatatu nakumbuka tulilala usiku, mtoto wangu alikuwa yuko vizuri, haumwi chochote, lakini nilivyoamka asubuhi mtoto amevimba uso bila sababu maalumu, hajang'atwa na mdudu wala nini.
Ndio.
Nikasema nimshirikishe baba, lakini roho nyingine ikasema mbona umefundishwa jinsi ya kuomba? Nikaingia mwenyewe magotini nikaomba. Ilivyofika saa 10 mtoto wangu hali ikawa nzuri, na ninamshukuru Mungu mpaka sasa hivi.
Pigie Yesu makofi. Angekuwa yule ambaye hajui kanuni ya kuomba angeinua simu, pastor ombea mtoto. Kuna level zingine za kwamba zimuhitaji mchungaji, ni upige power yatokee, maisha yaendelee.
So mpigie Yesu makofi hata kwa ajili ya huo ushuhuda wako. Karibu.
Shuhuda yangu ya tatu ni katika uchumi. Nilikuwa na hali mbaya sana kiuchumi, lakini ninamshukuru Mungu, baada ya kukanyaga madhabahu hii, Mungu amenitendea mambo ya ajabu.
Amen.
Ninauzaga matunda, mzigo wa embe sasa hivi ni mgumu kuupata, lakini mimi ninamshukuru Mungu, naletewa mzigo mpaka sokoni na hauharibiki. Ninamshukuru Mungu amenitendea kwenye uchumi, sasa hivi hali sio mbaya.
Mambo yanaenda.
Nasema na wewe ambao uchumi umeyumba, pokea upako wa biashara katika jina la Yesu. Nasema Upako wa kuuza katika jina la Yesu. Nasema pokea upako wa kuuza katika jina.
Nilisema watoto wa madhabahu itakuwa ni ajabu, unakuja kwenye madhabahu ya kinabii alafu analia zinaona lia, utakuwa na matatizo.
Ushuhuda wangu wa mwisho, nakumbuka walisimamishwa hapo wazazi wangu wawili ambao ni wakwe zangu.
Ehe, ndio.
Nyumbani kulikuwa na hali mbaya, yani nyumba imebomoka, lakini namshukuru Mungu, baba mkwe kanikabidhi hela ya mchanga na tunaenda kujenga. Tunaomba maombi yako baba.
Amen. Jamani, sasa mpigie Yesu makofi.